Tulimalizana na sentiment analysis katika upande wa theory, nikasema kwamba tutajipa kama siku 2 au 3 za kufanya practical ya kile tu ambacho tumejifunza kwenye sentiment analysis, kuona sasa kwamba haya mambo yanaonekanaje. Kwa hiyo itakuwa sio technical isipokuwa kuna mic iko on, nafikiri ni ya Hassani. Itakuwa sio technical kwamba tunajifunza entry point na vitu vingine, ila itakuwa ni kutazama kile ambacho tumemalizana nacho kwenye upande wa theory katika sentiment analysis. Kwenye sentiment analysis tumejifunza vitu vingi vikiwepo labda forced behavior, fear, sijui nini. Sasa tunayaonaje sasa hayo mambo sokoni? Kwa hiyo tutaweka case studies za siku ambazo maalum kabisa zilitokea, ambayo tunaweza tukayaona yote, tukayaona mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo si kwamba sasa hizi tarehe ambazo nazozichagua ni tarehe peke yake, kwamba siku za kwa sababu nitachagua siku zilizokuwa na matukio maalum, lakini si kwamba sasa siku ambazo hazina matukio maalum hazitakuwa na hizi tabia, zitakuwa nazo. Kwa hiyo ni issue sasa kwamba inaonekanaje kwenye soko. Taangalia case study moja ambayo ilikuwa ni ya NFP, ilitokea NFP, siku ya NFP ya Juni 6 mwaka 2025. Juni 6 mwaka 2025 ni case study ambayo imebeba vitu vingi ambavyo tumejifunza tunaweza tukaviona. Kwa hiyo tutaweka hii tarehe kwamba ili tuweze kuona kabla na baada, ama kabla, wakati na baada ya NFP nini kilichokuja kuonekana ama soko lilikuwaje. Kwa hiyo nimesema ni Juni 6, Juni 6 mwaka 2025, tarehe 6. Kwa hiyo tutaiweka, tutapunguza time frame kwa sababu tunaitazama case study ya intraday, tutaweka M15. Kwa hiyo sasa nitataka ushiriki wenu kwa sababu mimi nikiwa naelezea peke yangu inawezekana kabisa ikawa haina tofauti na ile somo la theory ambalo tumetoka kulimaliza. Kwa hiyo nitataka sana majibu yenu, nitataka sana observation yenu kwamba mnaona nini. Kwa hiyo tutakuwa tuna conclude nyie wenyewe kwa kile ambacho kinaonekana. Tuko pamoja wakuu?
Tuko pamoja mwalimu.
Nataka ushiriki wenu wa karibu ili tusije tukapoteza muda. Kwa hiyo muwe attention kabisa. Tukifanya kama background kidogo kwamba kabla ya NFP, NFP maana yake news yake ni hii hapa. Hii hapa chati zinaonekana vizuri eh?
Ndiyo, inaonekana.
Yes, maana yake news wameiwekea alama hapa ambapo sasa sijui ndio hapo tutajua tutakapoifikia. Kabla ya NFP mazingira yalikuwaje? Gold kwanza ilikuwa imepanda kwa wiki nzima. Gold ilikuwa imepanda kwa wiki nzima kutokana na data dhaifu zilizokuwa zikiendelea kutoka za Marekani. Kwa hiyo zikawa zimeibeba gold ikajikuta ikiwa kwenye uptrend kwa wiki nzima. Maana yake ukirudisha nyuma chart utaona ilikuwa katika hali ya kupanda. Kwa hiyo soko sasa katika hii siku lilikuwa linasubiri data za NFP ziweze kutoka, na matarajio yalikuwepo kwamba ukiangalia kwenye forecast ya hii siku kwamba ilikuwa kwamba zingetoka labda ongezeko la data za ajira 130,000, ilikuwa 130K ndio forecast kwamba kutakuwa na ongezeko la hizo ajira. Hivyo traders wengi walikuwa wamejipanga upande wa weakness ya USD na support ya gold. Sasa maana yake ni nini? Kwamba soko lilikuwa limeshaanza kuiprice hii news kwamba itatoka ikiwa haibebi USD ila inaibeba gold. Ndio maana gold ilikuwa imeshaanza kupanda. Kwa hiyo sasa tutakuwa tukiplay taratibu taratibu ili kuikaribia sasa hiyo saa, ili kuikaribia hii saa kwamba tunajua kwamba news huwa inatoka saa ngapi? Saa 2:30 kwa masaa ya Marekani. Kwa hiyo nitakuwa na play taratibu huku tukiwa tunaendelea kuongea ili kuweza kuikaribia. Tutakapoikaribia tutaweza kuisimamisha. Kitu ambacho nakitaka hapa, usianze kujisumbua kwenye ubongo labda kwamba mambo ya structure labda, hapana, nitakuongoza kwenye kila kitu, lakini nachotaka uangalie mambo manne tu. Cha kwanza uangalie fear behavior, kwamba uweze kujiuliza kwamba NFP ilipotoka move ya kwanza ilikuwa na spidi kiasi gani? Tumeshaongelea sana mambo ya spidi kwenye sentiment, ilikuwa na spidi kiasi gani? Kwa sababu tunasema kwamba kwenye kanuni yetu ya Kim kwamba fear haionekani kwa direction. Fear huwezi ukaiona kwa direction ya candlestick ama ya market, ila fear inaonekana kwa speed, inaonekana kwa distance, inaonekana kwa kukosekana kwa pullbacks, market kukosa kufanya retracement. Kwa hiyo ukiona candle kadhaa za upande mmoja zikitengeneza distance kubwa kubwa kuliko delivery ya kawaida kabla ya news, hapo ndipo maana yake unaona kwamba kuna fear behavior. Ukiona nimesema candle zinazofululizana, manake za upande mmoja zikitengeneza distance kubwa kubwa kuliko ile tabia au muundo wa candle ambazo zilikuwepo kwa muda huo, kwamba mara ghafla hapa tunaona candle fupi fupi, mara ghafla zinaanza candle ndefu ndefu zimefululizana. Maana yake inaweza ikawa ni indication kubwa ya kwamba sokoni kuna fear behavior, kuna fear upande mmoja, kwa sababu fear inaonekana kwa speed, distance na kukosekana kwa pullbacks. Kwa hiyo kama una noti, unapaswa unoti hicho kitu kwamba nitaitambua fear kupitia speed, distance na kutokuwepo kwa retracement.
Kwa hiyo nimesema angalia mambo manne. Cha kwanza, angalia fear behavior. Cha pili, angalia position shift. Angalia position shift, kwamba baada ya spike ya kwanza wakati wa news, ni upande gani ulianza kulinda territory yake, ni upande gani ulianza kulinda sasa kwamba territory isiweze kuvunjwa, kwamba je, ni buyers ndio walilinda territory ama ni sellers ndio waliweza kulinda territory yao. Kwa mfano, kama buyers walikuwa na control kabla ya NFP, kwamba kabla ya news kutoka labda buyers walikuwa na control, lakini baada ya release kila retracement juu inaanza kuwa kuuzwa, inaanza kuseliwa kwa nguvu zaidi kuliko ilivyokuwa kabla ya hiyo news, kabla ya hizo data kutoka. Maana yake hapo positioning inaanza kuhama. Positioning ya kwanza labda ilikuwa ni bullish kabla ya news, lakini inakuja sasa kwamba baada ya news kuwa imetoka, kila market ikijaribu kupanda ngoma wanasell, inashushwa. Maana yake positioning inaanza kuhama. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunapaswa kuweza kuvichunguza kabla ya news. Cha tatu, liquidity reaction. Katika liquidity reaction, hapa ndipo penye sehemu muhimu sana ambapo sasa tutatakiwa tuweke sasa maeneo ya kunote. Tutakuja tujifunze vizuri kwenye technical kwa undani, lakini hapa nitagusia maeneo ya kunote. Maeneo ya kunote ni previous day high na previous day low. Sisi siku yetu mpya ni hii hapa. Kwa hiyo previous day high tuiweke sasa alama hapa, maana yake previous day high, previous day ilianzia hapa hadi hapa. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunaweka alama hapa, maana yake tumeweka nini? Previous day high. Si tuweke alama gani? Tuko pamoja, lakini tunaenda pamoja, maana yake
Ndiyo mwalimu.
natakiwa muwe active. Previous day high, sina hiyo alama, ngoja tuweke, nina alama ya previous week high, tubadilishe tu hapa previous day high, hiyo hapo, kisha previous day low. Hii kazi unatakiwa unaifanya kila siku unapotaka kutrade, unapoanza siku yako mpya, sio tu siku ya news. Hii ndio kazi ambayo unatakiwa umark haya maeneo maalum kabisa, previous day low, previous day low. Kwa hiyo maeneo yetu ya liquidity. Why liquidity? Kwa sababu siri kubwa ambayo tutakuja kujifunza ni kwamba kila maamuzi ambayo unatakiwa kufanya sokoni, yawe ni ya buy ama ni ya sell, lazima yatendeke kwenye location maalum. Kwa hiyo hizi mbili hizi ni location mojawapo, ni maeneo maalum, location maalum ambazo zitakusaidia kuweza kufanya decision. Kwa hiyo decision making lazima Uwezi tu katrade katikati popote pale anyhow ukaingia tu. No, unapaswa uweze kuconsider kwamba price ninaingilia eneo gani, kwa sababu hilo eneo ndilo litakuonesha kwamba nani ana control, either buyer ama ni seller ndio yuko kwenye control, ili wewe uweze kualign na yule mwenye control. Kwa hiyo lazima pawepo na level ambayo ni location sasa ya kuweza wewe kufanya maamuzi. Tuko pamoja hapo?
Tuko pamoja, teacher.
Sawa. Maeneo mengine ya liquidity ni London high na London low, Asian high, Asia high na Asia low. Kwa hiyo tunaanza na nani sasa? Tunaanza na Asia kwa sababu ni wa kwanza. Asia inaanza saa ngapi? Tokyo, maana yake tumezoea kuita Tokyo.
Inaanza saa ngapi? Saa 12 kwa masaa ya Marekani.
King Fei yupo? Wewe.
Ah, inaanza saa 1, teacher.
Saa 1 kwa masaa ya wapi?
Ya Marekani.
Hebu nitajie.
Ulisema Ulisema Asian tunaanza ndo kumake kuanzia saa 1 ndo kwa masaa ya Marekani ambayo ni saa 8 ulisema kwa masaa ndo ya kwetu.
Nitajie tu kwa masaa ya Marekani, nitajie kwa masaa ya Marekani kwa masaa 24 ndio nimeshika mimi.
19, 19.
19.
19. Kumi na tisa.
Aha. Yes. Yeah, saa 10.
Ndio, hadi 00.
Oh, he, sawa. Kwa hiyo tuna mark saa 19 mpaka, kwa hiyo ngoja tuweke sasa alama kwanza kabla hata hatujanili tusije tukayapoteza. Saa 19 hiyo hapo, kwa sababu tuna include na candle ya huo muda, unaweza ukaweka ya nyuma yake. Kwa hiyo hadi saa ngapi?
Saa 00.
Saa 00. Hivi niliyafundisha lini? Mbona umeyashika sana?
Ulitutajia ile siku.
Okay. Hasani ameshasahau.
Eh, ulipokuwa unataja zile siku. Sema niliandika pembeni.
Nakumbuka mwalimu.
Ah, okay, sawa sawa.
Nakumbuka.
Haya. Kwa hiyo sasa low ni hii hapa, naamini naona hapa low ni hii hapa, kama nimekosea mtaniambia. Hii ndio low, ila huwa simark kwa hii alama. Ngoja tutumie kabisa alama ambazo wanatumia. Asia low hii hapa, ambapo Tokyo low imeshajiandika. High iko wapi? Swing high hii hapa.
Teacher, kwa nini unatumia time frame ya 15?
Ah, kwa sababu hata ningetumia ndogo kuliko hii hapa, ila kikubwa kwamba ni ya intraday time frame nzuri kutumia 15 kushuka chini, ila sasa nikitumia ndogo kabisa tunaweza tukanani tukachelewa kuwa tunayapata matukio, ila unaweza ukatumia time frame hata ndogo.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo tuna Tokyo high, Tokyo high na Tokyo low, tuna previous day high, previous day low. Lakini sasa kumbuka tunachoenda kama tungekuwa tuna trade London, maana yake Tokyo ingetutosha kwa reference point, Ila sasa hivi tunachoenda kutrade ni New York. Kwa hiyo kama tunaenda kutrade New York, maana yake tunapaswa tuimark sasa na London high na London low, lakini ili iwe valid London ni lazima unapotrade New York, ni lazima hiyo London iwe na significant move kutoka kwenye nini, kwenye Tokyo, isiwe ndani ya Tokyo. Kama itakuwa ni ndani ya Tokyo, maana yake New York unatumia tu reference point ambazo ni za Tokyo. Kwa hiyo issue sio kukariri kwamba nani na trade London na trade New York lazima nitumie previous session range. Inaweza ikawa hiyo previous session range imekuwa ya kijinga ndani tu, imekuwa inside ya hii hapa, ama kamove kake kasiwe kanakojielewa. Kwa hiyo natumia ile ambayo soko lilifanya significant move ambayo inajitosheleza. Kwa hiyo tutajua kama ni land. Kwa hiyo mpaka hapo issue sio kukariri kwamba lazima nitumie Tokyo ama lazima nitumie New York, ni lazima nitumie London napo trade New York. Kwa hiyo hapa cha kufanya tunaenda sasa kuimark nayo London. London saa ngapi hadi saa ngapi?
03 hadi 08.
03 hadi 08 hapa. Kwa hiyo hii kwa sababu tumesha mark, tutoe hizi hapa ili tupunguze attention ya macho yetu. Tokyo tuishaimark. Haya, hadi 08 hapa. Kwa hiyo tunaitegemea sasa London nayo tuione, je, ilitupa move? Hiyo hapo London imekamilika. Je, London inajielewa kama anavyojielewa Tokyo?
Hapana, naona
Hapana, kwa sababu imekuja kujaribu kufanya expansion ikareject, ikarudi wapi?
candle zake hazijakuwa.
Ikarudi juu. Ikaja tena ku attempt kwa mara nyingine, lakini ikareject tena ikarudi juu. Kwa hiyo session ambayo sasa kama isingekuwa ni news chochote kile pale, range ambayo ungeweza kuitumia ni ya Tokyo katika hali ya kawaida tu. Kwa hiyo hapa tayari New York imefanyaje? New York inaanza sasa. Kwa hiyo kama New York inaanza na sisi tayari sasa tumeshafanyaje? Tumesha mark sasa, labda tuweke ronja kidogo hizi hapa. Kwa mfano tu unataka kutrade kawaida, tuseme unataka kutrade labda New York sasa ama London, unataka tu kuitrade, lakini huko nitapeleka kwingine. Tunaangalia sentiment, nitaka kuongelea setup. Tunaongelea sentiment ili tusije tukatoka kwenye reli na kamda ketu kafupi. Kwa hiyo issue ni kwamba tunakusanya taarifa, Tumeweka hizi location ili kuweza kutupatia taarifa muhimu kwamba news itakapofika, je, liquidity gani itakayochukuliwa? Kwa sababu tumesema tunatumia Tokyo. Je, itakayochukuliwa ni Tokyo low ama itachukuliwa Tokyo high? Hapa hatufanyi top down kwamba tuna predict news. Hapa tuna trade baada ya news, lakini tunaangalia zaidi sisi hapa tunafanya observation sasa, sentiment tu aone nani alikuwa forced, nani market ilifanyaje. Umeona? Kwa hiyo hapa tumeshatengeneza framework. Kwa hiyo issue ya kuja sasa kwamba baada ya liquidity gani itachukuliwa na baada ya liquidity ni upande upi ambao market ilikubali ama ni upande upi ambao market ilireject. Kwa mfano tuchukulie tu, sio news, kwamba market imekuja Tokyo low muda wa London, imeingia lakini ina reject, inaingia na reject. Kwa taarifa tu kwamba kukubali, tuna trade eneo lenye acceptance, lenye acceptance. Acceptance ina maana gani? Kwamba kama price imekuja imekutana sasa na hiki kizingiti, imefika kwenye location ikaanza kutrade chini ya hii location, labda baada ya kufika ikaanza kutrade chini ya hii location, kwamba hairudi tena juu, ama ikienda juu basi ndani huku ireject haraka, ila tunategemea kwamba price ianze kutengeneza maumbo, ianze kutumia muda mrefu ikifunga chini ya hicho kikwazo ilichokishinda. Maana yake hapo tuna acceptance, market imeaccept hii value, imeaccept, mnada umekubali, sijui kwa nini mnada umekubali kutrade, imekubali bei chini ya hii value. Kwa hiyo issue nilikwambia kwamba hii concept itakusaidia pia kuepukana na ile false breakout, kwamba mtu mwingine ataona kwamba market ilikuja hapa chini, candle zimefungia huku chini, kwa hiyo imefanya breakout, kwa hiyo nitafute setup ya sell. Unatafuta setup ya sell, candle inayofuata inarudi ndani, market inaanza huku juu. Kwa hiyo acceptance ni market kutrade chini ya value ama kutrade juu ya value, inaanza kutumia huko muda, mnada unaanza kutendekea huku juu. Kwa hiyo sweep, tunapoongelea sweep, market ilifanya sweep. Sweep ni taarifa, taarifa inayokuonesha nini? Inayokuonesha reaction baada ya kuvuka hiyo location. Kwa hiyo taarifa inaweza ikawa market imevuka kisha ikarudi juu, ama market imevuka kisha ikarudi imefanya sweep. Inaweza ikavuka kisha ikaendelea kutrade huku chini, imefanya sweep, lakini sweep yenye acceptance. Sweep hiyo tunaita acceptance kwa sababu price ni aidha ipitilize, ikubali kupitiliza, ama irudi juu, ireject hiyo eneo. Kwa hiyo sweep na rejection tunaweza tukasema ni matendo yale yale, lakini yenye direction tofauti, kwa sababu rejection nayo Lazima kama imereject ikija hivi irudi huku juu, isianze tena kurudi chini. Sasa maana yake hiyo rejection imekuwa rejection ni acceptance ya upande wa pili. Acceptance ni continuation ya hiyo direction ambayo ilikuwa inaifuata baada ya sweep, imeendelea kufanyaje? Kwenda huo upande. Kwa hiyo nilikwambia tazama mambo manne. Jambo la nne ni nini? Je, sentiment reversal. Jambo la nne ni sentiment reversal. Kwa hiyo kitu cha kuangalia kwamba hii Juni 5, kabla ya hii Juni 6, ndio maana tumefanyaje? Tumetumia previous day high na previous day low. Kwa hiyo kitu cha kujiuliza, je, delivery ya tarehe 6 ilianza kuonesha tabia tofauti na delivery ya tarehe 5? Usianze kutafuta labda mambo ya labda break of structure sijui nini. Usianzie kwenye market structure, ila anzia kwenye mambo matatu tu ambayo ndio msingi nilikwambia wa setup yetu ya Kim. Anzia kwa kutazama urgency. Tuliliongelea kuhusu urgency. Angalia acceptance, angalia reaction quality. Mara nyingi sentiment ya reversal huonekana hapo kwanza kabla structure haijabadilika. Utaona sentiment ya reversal kabla, kwa sababu hizi structure hizi, mtu akikufundisha labda mambo ya structure, maana yake ni taarifa ya mwisho mpaka structure inakuja kujengeka, kwamba labda price labda imefanya break of structure, sijui imefanyaje. Hiyo ni taarifa ya mwisho sana ambayo inawezekana kabisa ikafanya break of structure na move ikaisha, kwa sababu labda mpaka ifanye break of structure price imetoka mbali. Chukulia labda price ilikuwa ni uptrend mpaka kuja kuvunja hii low kwamba iwe sasa down trend, tayari price imeshatembea sana na muda huo tayari inakuwa imeshachoka, inafanya retracement, kisha inakuja inaacha kwenda huko. Na wewe umesema sasa ikishavunja ndio nimeamini kwamba imeshakuwa nani, imeshakuwa sell, lakini tayari move ilishapigwa. Wewe unakuja kuingia na price inaanza kuconsolidate tu, haitembei tena. Kwa hiyo ndio maana sasa force behind the structure, force inayojenga hizo structure ndiyo ya muhimu zaidi, na hiyo ndiyo haibadiliki, na hiyo ndiyo ni kitu ambacho sasa hakuna siku ambazo hizi nguvu ambazo nakuelekeza zitakuja zibadilike. Market namna gani itabadilika, iwe kwenye sijui aina gani ya soko. Maana yake hivi vitu ndio vya msingi, kwamba ile nguvu inayoisukuma price ndio sisi tunayotaka tuweze kuigundua, ndio hiyo ituongoze kwenye kufanya decision. Kwa hiyo angalia price na urgency kiasi gani na haraka kiasi gani. Je, angalia kuna acceptance, inakubali zoni za upande gani, inakubali kwenye location, ikishavuka inakubali ama ina reject. Je, reaction quality ikoje? Ndio nikakwambia kwamba mara nyingi sentiment reversal huonekania hapo kabla structure hata haijabadilika. Sasa zoezi ambalo ningependa uweze kulifanya kwamba Hii Juni 6, hebu sasa itazame Asian high, Asian high, ngoja tuiongeze hivi na low, kisha tazama dakika 30 za kwanza baada ya NFP ilichukua upande gani? Dakika 30 za kwanza. Siku zote nimekuwa nikiwasisitiza kwamba kama unataka kutrade baada ya news, iache kwanza angalau dakika 30 ama hata lisali moja. Sasa tazama dakika 30 za kwanza kwamba market itachukua liquidity gani, na baada ya hiyo liquidity, je, ilionekana kuna acceptance au rejection? Market ilionyesha nini? Maana yake ukishapata majibu ya haya maswali matatu, haya maswali matatu haya, ndipo sasa tutaweza kuendelea sasa na analysis ya candle kwa candle. Kwa hiyo tuiplay sasa iende kwenye nini? Kwenye news sasa, japo tuna dakika moja hapa. News yetu candle hii hapa, dakika 30 baada ya news, maana yake 15 ya kwanza, 15 ya pili, hiyo hapo. Kwa hiyo sasa uniambie sasa kwamba baada ya news